Sasa dongo ambalo inabidi liwafikie walengwa hapa, tunawazungumzia klabu ya Simba Sport Club. Yaani ukisikia ule mwembe wa uwani ambao Haji Sunday Manara anauzungumzia, basi mtumbwi wa kibwengo wameukalia klabu ya Simba, na hili ni jambo ambalo klabu ya Yanga wasipojiangalia kuingia na matokeo uwanjani, jambo ambalo lilishawahi kuwaliza watu wengi sana. Yaani mpaka sasa hivi asilimia kubwa kuanzia kwa mashabiki, viongozi na hata wachezaji, kisaikolojia wanaamini kabisa kwamba kila wanapokutana na klabu ya Simba kwa sasa hivi basi wana uhakika wa kuondoka na ushindi, ila ni lazima akiba ya maneno iweze kupewa nafasi yake. Na hata kwa kila ambacho ameweza kukizungumza Haji Sunday Manara amezungumza kutosha, amezungumza mengi sana kuhusiana na dabi ambayo bila shaka itaonekana na matokeo na majibu pale tutakapokuwa na majaliwa ya kuwa na pumzi na afya, basi kila jambo litakaa sawa na itajulikana mbivu ni ipi, mbichi ni ipi. Lakini mpaka sasa hivi Haji Sunday Manara tambo zimekuwa ni nyingi. Msemaji wa klabu Yanga Ali Kamwe pia naye tambo zimekuwa ni nyingi, ila ni lazima tu waweze kutambua hata kama kuanzia kocha, mashabiki na hata wachezaji wameshajiandaa kisaikolojia kwamba wana uhakika wa kushinda mechi muhimu ya dabi ya Kariakoo katika mzunguko kwanza wa ligi ya NBC. Sasa nikupe na nirejeshe pia muda wako kwa ewe msikilizaji kuweza kutoa ushauri, maoni kuhusiana na kuelekea katika dabi muhimu, dabi ambayo bila shaka huenda hatujajua ni nini kitakachotokea. Je, ni maumivu ama itakuwa ni haki bin haki? Basi cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.